Nilikuwa niko huko chumbani.
Eh.
Nasikia vigehegehe huko. Nikasema kuna nini huku?
Unajua nilikuwa nikiangalia timu yangu hapa, namuona Maximo hapa wanachambua chambua vipindi fulani hivi, kuna magoli hapa.
Ah, Masikimu eh?
Eh.
Ah, nimeona mnacheka na mimi nikaona goli huko. Nimeona goli.
Basi. Umeona goli?
Eh. Ah,
Vipi ndugu yangu?
Salama tu bwana. Naona wawili wapendanao mmekaa.
Eh.
Kama kumbi kumbi vile. Kwani Maximo hapa anaojua nini ase?
Maximo si anajua kuhusu Yanga rafiki yangu?
Ah, hawa.
Anakuja kugeuza soka la Tanzania hili.
Hawa Buhari alowaleta.
Eh.
Ase wanawaitia sana sana Yanga. Unajua wachezaji wa Tanzania hapa hawali kuku wawili.
Eh. Eh.
Wale wa bwana wale watatu. Kuku wa Yanga pale wanaisha pale. Yataka moyo kweli kutoka na nini kwekundu kwenda kwa njano.
Mke wangu sasa mgeni hapa.
Eh?
Akasema kachoka.
Amechoka.
Eh, kachoka.
Ah, ujio wangu umeleta uchovu.
Tunaondoka. Hatuondoki, tunaondoka. Vipi ndugu yangu umekula?
Ah, mie?
Mm.
Ashi, una bwana unafanya mchezo na mimi bwana?
Eh.
Ah, we.
Ugali mlenda.
Ulivotengwa tu pale mimi sijahemba.
Eh.
Ah, we, nimepeka nimeshindilia unaambiwa shindu. Panya haruki mzigo ule.
Nakujua wewe.
Nimefukia vya haja. Mimi nalemba. Kwa kweli leo.
Eh.
Ah, shemeji wewe kapika mpunyanyi bwana wewe.
Eh?
Shemeji kapika mapishi hatari.
Eh.
Unaambiwa ngoma najilamba vidole mpaka halmanusura kujing'ata.
Haya. Nikubebe.
Mnaenda kulala eh?
Kwenda kulala bwana.
Ah, nilijua tu bwaha limeingia luba hili.
Mama. Sawa, nikubebe.
Utaniweza bwana.
Sasa tukwenda kupumzika, tuonane kesho.
Ah, hamna mbwe mwashie bwana.
Haya, asante sana.
Mimi nakodoa hapa nihangalie mambo hapa. Ushindu mwenyewe. Na lolote. Nenda huko mwana kwenda we. Unilishi wala hunivishi. Na lolote. Mmekaa hapa na kupigia promo mwanamke wa mahana unapika mapishi mazuri, ninaenda kulala. Kalale, kwa hiyo mimi nimekuja hapa na naona mbwe. Nitakung'ata, nitakutia madoa, mkelala na neti basi hapa ili nisiwasumbue. Mwanamke una roho mbaya kama kifuu. Ukiwasha na petroli unawaka, ukiwasha na kibehiti unawaka, huna lolote. Na sijui kwa nini kiroho cha kumsifia kimenijia mimi hapa nampigia promo bure mchezaji mwenyewe. Huyu angekuwa timu yetu hata ndondo haalikwi. Kashachoma huyu. Hana lolote hapa. Namsifia mama unapika ubwabwa vizuri. Hamna upike ubwabwa wala nini. Ubwabwa umejaza mabuja topu. Mchele chuya kibao utafikiri chunusi vile. Kibao. Hamna lolote. Acha hapa naangalia TV hapa masaa 20 na sitoki mpaka umeme ukatike. Na umeme usipokatika mpaka nikatike mimi hapa. Hapa kama mbwai mbwai tu namaliza TV nitaangalia mpaka macho yote ukungu hapa. Ah, sio kweli bwana. Mbona zinabadilika badilika? Kwani ah, wewe sio kweli bwana. Eh? Hey. Wewe bwana. Kwani mtu kwenye TV anatokaje? Si umeme ungekatika? Ananiita mimi? Mimi? Ah, wewe bwana. Oya. Mbona miguu inaota jasho?
Huku nyuma. Mbele. Watanifanya vibaya. Naota ufe. Mikauzu. Kauzu gani nalata kwenye matope? Kama anoni. Vitani. Sasa amenunua vita. Hamna vita hapa. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini lakini? Kwani mimi nimewakosea nini? Kwani mimi nimewakosea nini? Huko Dar es Salaam wanahoga kuliko Tanga. Sijui wamenilimisha mpunga, sijui walijua mimi kambale, wameniingiza kwenye tope. Natibiwa wamenipa. Balita. Huku ni huku ya wapi toka? Umeniacha hapa njia hapana. Basi hata wangenekea kibango wanaonyesha elekeo. Leo wameniweza. Hii baba hata Tanga sijawahi kuiona. Hapana baba, inauma sana.
Kwani nini?
Umepata nini ndugu yangu?
Mimi niko kidogo ngoja nitandike na ligongo hivi. Mimi nilijua ndo tayari sasa mimi hivyo. Eh, Zaiba.
Wewe. Huyu kwani alitoka usiku huyu?
Mimi sikuona mtu kutoka hapa nje hapa.
Sasa ametoka wapi? Wewe kazi yako sikulinda.
Ndio, ni kazi yangu kulinda gati. Sikumuona mtu kutoka nje hapa.
Ina maana alikuwa wapi?
Mimi mwenyewe ninashangaa. Tena
Wewe fanya kazi yako ya kulinda. Huyu amekuwa alikuwa wapi? Kutoka kuua ndugu yangu.
bosi, mimi nina kueleza kweli. Mimi nilikuwa hapa hapa getini tangu usiku ile mpaka asubuhi, uchulili uchulili kuna kucha hapa, niko hapa hapa getini.
Simama, simama getini hapo. Simama getini hapo, sawa?
Haya.
Unataka ndugu yangu afe?
Mimi sikumuona mtu yoyote kutoka hapa nje.
Kaka yangu afe? Simama getini hapo, simama getini hapo.
Ah. Nini huyo ni bahati kweli kweli, maana niko nisainuka kwa ajili ya kumfuruga furuga na ili dude hili. Mimi nilijua sijui ndio wale majambazi wa Kivietnam tayari sasa mia huko ndani. Ba? Wewe asijake mtafuta mimi matatizo bure hapa. Mimi nimekaa hapa lisi niliyopitia depo. Nimekaa hapa kwa ajili ya kulinda hapa. Sasa wewe unakuja furugu furugu tu bila kupiga taarifa wala kufanya nini? Ah? Nina bahati kweli kweli. Mimi nilikuwa kurupuka.
Mama Nasra? Mama Nasra? Mama Nasra?
Abe mume wangu.
Hebu njoo.
Una nini? Mbona kelele hivi?
Ah, sio kelele. Ni haya maelezo katika hii barua.
Yamefanyaje tena?
Hii barua. Kwa sababu haya maneno yaliyoorodheshwa hapa, je, yalikuwepo wakati ulipokwenda kwenye kikao cha mwisho?
Hapana, kwa kweli hayajakuwepo.
Sasa angalia hizi wameorodhesha pesa. Kwani ulipokwenda katika vikao vya mwaka haya mambo yalikuwepo?
Hapana, kwa kweli mume wangu hayakuwepo hayo mambo. Mimi mwenyewe nilivyosoma hata hiyo barua nimetaharuki.
Sasa inakuwaje leo unakurupushwa tu, mtu anakurupuka, unaletewa barua tayari nataka hela.
Unajua mume wangu, hata mimi nilivyosoma hiyo barua nimetaharuki kidogo. Kwa sababu mambo niliyoyakuta humu na yaliyoongelewa kwenye kikao yamekuwa tofauti. Sasa sijajua ni kwa nini.
Sasa wewe ukifikiria kabisa katika mawazo yako, mimi nazitoa wapi hizi pesa? Shilingi karibu laki na unavyojua kama sasa hivi sisi hali yetu pia chakula chetu cha kuungaunga. Eh? Nazitoa wapi hizi? Kila kitu kinakwenda na mpango. Mambo ya pesa yanatakana kila kitu kiwe na mpango, mpangilio mzuri. Eh?
Mume wangu, hebu jitahidi na kuomba mimi ujitahidi, kwa sababu tusipolifanikisha hili mwanetu atakatishwa masomo na anakaribia kufanya mitihani. Sawa mume wangu?
Sasa hiyo tarehe ndio kabisa inazidi kunichanganyisha kwa sababu hela sina na tarehe ndio hiyo wameshaweka deadline wanasema. Eh? Alafu isitoshe usione kama mimi sitaki majukumu yangu, najua ni jukumu letu na wajibu wa kumhudumia mtoto wetu. Sawa? Lakini not like this.
Sawa mume wangu, jitahidi. Kama unakopa, kama utawazima kwa rafiki yako, ili mradi tu tuweze kurekebisha haya mambo. Tusikwazane.
Sawa, lakini this is too much. Usione kama mimi nataka kugombisha tu mke wangu, lakini this is too much. Yeah? In fact it's not fair. Unatajika wewe wakati unakwenda katika hivi vikao, ukikaa hasa huyo mwalimu mkuu ukifika, mwambie kabisa baba mtoto amesema he doesn't entertain such things. Eh?
Sawa mume wangu, nitamueleza pia.
Kwa sasa
Nitawaeleza. Hata nikiwa narudisha barua nitawaeleza pia, wanadhani wataelewa.
yani bora you better do so, kwa sababu mimi siwezi kukaa nikafikiria vitu hivi saa zote. Eh? Alafu they are not being fair kwa sisi wazazi.
Sasa mume wangu, tukikwazana hivyo, basi kwenye vikao unakwenda wewe.
Yani sasa mimi leo mimi niende kwenye vikao, wewe wajibu wako ni eh?
Ndio.
Sasa basi tutabadilishana majukumu, tubadilishane.
Hapana, sijasema hivyo.
Eh.
Sijasema hiyo hivyo. Sijasema hivyo mume wangu. Hebu tusigombane na kuomba.
Okay, but ukifika hakikisha haya mambo, hii message umeconvey vizuri.
Chonde siku nyingine ukienda katika mkutano au kikao cha mwaka, waambie pale peupe, live and clear, waelewe.
Sawa mume wangu.
Because this is too much. Huh? Mambo kama haya, I don't entertain such things. Sawa?
Sawa mume wangu.
Tena huyo mwalimu mkuu mwambie kabisa, baba amesema he doesn't entertain such things.
Sasa mume wangu unaniambia baba amesema, kwani mimi ndo mwanao tena?
Hapana, wewe ukishakwenda kule mwambie baba mtoto.
Basi uwe nenda wewe kwenye vikao.
I have a lot of job to do. Utaniambia mimi niende kwenye vikao. Sasa pale ndo tunaanza kukosana. Kuniambia mimi nianyie mguu wangu pepe pepe, wewe kazi yako nini hapa?
Basi mume wangu. Basi nitaenda. Nitakwenda na nitafikisha lakini
Ala. Mimi nitatulia, lakini this is not fair.
Sema kwamba anaota ndoto za ajabu. Alafu kitu kingine amekuwa ni mtu wa kuniambia kwamba shemeji yake anamchukia. Kila siku amekuwa ni watu wa kupigana vikumbo, anamwangalia macho mabaya. Sasa mimi nimekuwa ni mtu wa kusikiliza tu. Sasa sielewi, nikajaribu kufikiria kitu kimoja nikasema hapana. Unajua mara nyingi ndugu wanaweza kukuharibia ndoa eh? Ehe, sasa nimeona huyu ndugu yangu anataka kuniharibia ndoa yangu. Manake toka amefika yeye ni mtu wa kuniambia kwamba mdogo wangu nimeota ndoto za ajabu, mara naota kuna maziwi, mara sijui kuna madudu gani, kwa sababu mimi toka tunaishi pale ndani sijawahi kuota ndoto yoyote ya ajabu.
Lakini sasa mimi naona hivi, sidhani kama yeye anaweza kuharibia ndoa yako.
Kivipi?
Kwa sababu hakuna interest, kwa sababu yeye ni mwanaume alafu wewe ni ndugu yako. Kwa hiyo hana interest ya mke wako kuwa aondoke ili kuwe na kitu gani kitokee. Ila mimi niko hapo kwenye ugomvi na kwenye ndoto. Wao walikuwa na ugomvi kabla ya muda huu wa sasa.
Hapana, hapana. Hajawahi kuwa na ugomvi na mke wangu.
Na je, hizi ndoto alikuwa anaota kabla aje kwako ama alipofika kwako ndio akaanza kuota hizi ndoto?
Kwa mujibu wa maelezo yake, anadai kwamba toka amefika pale siku ya kwanza akaanza kuota ndoto za ajabu.
Ndio. Mimi nafikiri ungejaribu kufanya utafiti ukajua kabisa kina cha haya maneno ni nini mpaka aote hizo ndoto. Alafu ugomvi yeye na shemeji yake ni yeye anataka kujenga, hataki kuharibu. Lakini sasa ugomvi na shemeji ulikuwa ukizidi.
Mwasu, kuna kitu gani nimekukosea mimi? Kwa nini unakuwa mkali na kuwa na majibu ya dharau namna hiyo?
Leo unaniuliza swali, unaniuliza jibu.
Nataka kujua kwa nini unakuwa mkali. Mwasu, wewe ni mke wangu. Chochote ambacho unanifanyia lazima nikuulize, lazima tuulizane. Kwa nini unaninunia Mwasu? Kwa nini hutaki kulala vizuri na mimi? Kwa nini unanifanya hivyo mimi? Nimekukosea nini Mwasu?
Hivyo unajua mimi ni mke wako. Kwa nini unakaa na ndugu yako na kunisema kwamba mimi sizai?
Kwa hilo ndo kosa?
Ndio.
Mwasu, jaribu kuwa na majibu ya kistaarabu kiasi hicho.
Unajua sijakujibu jibu baya, mimi nimekuuliza Gondo ni nani wako wewe?
Gondo si ndugu yangu.
Sababu unajua Gondo ndio mke wako hapa ndani.
Unasemaje?
Nasema kwa mdomo.
Mwasu, mbona kuna kauli mbaya kiasi hicho?
Ipi ambayo nimeongea mbaya?
Mimi nimekukosea nini? Mimi nimekukosea nini?
Hivi mume wangu, Gondo na mimi mke wako ni nani? Mke wako halali wa nyumbani ni nani?
Kwa nini unamwangalia ndugu yangu?
Kwa sababu haiwezekani ukakaa na ndugu yako huko uende ukanisimange mimi hapa. Mimi mke wako ambaye unakaa na mimi, unalala na mimi kitanda kimoja. Kwa nini ufanye kitu kama hicho?
Sasa ndio sababu ya wewe kunichukia mimi na hutaki kulala na mimi?
Ndio. Hilo ndo jibu.
Sasa mbona unakuwa mkali hutaki kuongea na mimi, una maana gani? Mimi nimekukosea nini?
Mbona unaniuliza maswali na kujibu, unaniuliza maswali mengine?
Mimi nimekukosea nini? Mimi nimekukosea nini?
Au unataka nikujibuje sasa?
Hivi Mwasu, unataka kunifanya kunikomoa, si ndio? Unataka kunifanya mimi ni mume bwege. Unataka kunifanya mimi si kidume, si mwanaume chochote, yani si unataka kunifanya nini wewe?
Hivi ukijiangalia ni mwanaume aliyekamilika?
Unasemaje?
Nasema kwa mdomo.
Mwasu, kwa hiyo mimi sio mwanaume wako, si ndio?
Inawezekana.
Kwa hiyo maana okay, kwa hiyo maana mimi wewe ndio umenioa, wewe ndio mume wangu mimi, si ndio?
Inawezekana.
Mwasu, mbona uko na majibu ya kishenzi namna hiyo?
Yapi?
Kuwa na kauli nzuri mke wangu.
Ipi sasa? Nishakwambia mimi sio mke wako, mke wako ni Gondo.
Unahisi hizo kauli?
Huko.
Unahisi hizo kauli ndio zinanipendeza mimi?
Gondo ndo mke wako, sio mimi.
Mwasu, mbona unakuwa na majibu ya kichezi namna hiyo?
Na kama mimi nitakuwa ni mke wako basi nitakuwa ni mke wako wa pili.
Mwasu, tafadhali rekebisha kauli zako.
Unajua siku zote ni usije ukawa unaongea hapa ndani ukaona mimi nakuogopa.
Wewe ni kuku, hii wanawake ni kuku eh?
Sikuogopi. Yaani wewe ndugu yako mtu, yani ndugu yako aina yoyote simuogopi.
Mwasu, Mwasu, nitakupiga Mwasu, nitakupiga, nitakukata, nitakukata nywele zako, nitakata nywele zako.
Unipige nini? Unipige nini? Unipige nini wewe? Hivi unaweza kunipiga mimi?
Mwasu, nitakukata makofi, nitakukata makofi, nitakukata makofi Mwasu.
Wewe unaweza kunipiga mimi? Sasa sikiza nikwambie kwa taarifa yako.
Usiongee.
Unataka nifanye nini?
Fumba mdomo wako.
Fumba wewe.
Nitakupiga, umesikia?
Fumba wewe mdomo wako.
Fumba mdomo wako.
Fumba wewe. Pia. Mimi sikuogopi wala nini. Fanya unachotaka.
Mimi nimekukosa nini wewe? Mimi nimekukosa nini wewe?
Wewe unataka unipige, si ndio? Hivi mimi na yule kinyago ndugu yako yule wa kumpiga ni nani?
Usimuite ndugu yako kinyago.
Ni kinyago na wewe pia ni kinyago.
Afu wewe Mwasu, nitakupiga.
Nakwambia usinipige.
Nitakukata makofi, umesikia?
Usinipige.
Nitakukata makofi.
Usinipige nakwambia.
Mwanamke umekuwa jeuri wewe, umekuwa jeuri.
Nakwambia hivi usinipige. Kama umenichoka nirudishe kule kule kwetu. Umeshanielewa? Tena usinipige. Hey. Kumbe unijui wewe. Sasa nakwambia hivi.
Unapata wapi nguvu ya kuongea hivi?
Kama kweli wewe ni kidume, unajiamini, nipige kibao uone kazi nitakayokufanyia.
Nani anakupa jeuri za kuongea hivi? Unasemaje?
Sema kwa mdomo.
Unasemaje?
Nasema kwa mdomo.
Wanawake nyinyi ni kuku. Nyinyi wanawake ni kuku. Nyinyi wanawake ni kuku kabisa, kuku.
Na nyinyi ni majogoo.
Unakuwa na kauli mbovu namna hiyo.
Na wewe ni jogoo, si ndio? Na wewe ni jogoo.
Unapata hapo jinsi ya kuongea. Unapata jinsi ya kuongea wewe.
Hivi
Nitakata nywele zako hizi Mwasu, nitakukata nywele zako. Nitakukata nywele zako hizo. Mwasu, usinichukulie kitoto, usinichukulie kitoto, umesikia?
ndio uzikate nione. Ndio uzikate nione. Wewe si mwanaume jogoo.
Hivi nyinyi wanawake mbona mnakuwa kuku kiasi hicho? Yaani nyinyi mnakuwa kuku kama kuku.
Nishakwambia kama mimi ni kuku, wewe ni jogoo.
Kuku hawezi kubeba mzigo katika kichwa chake. Wewe ni kuku.
Kwa hiyo
Wewe ni kuku mwanamke mshenzi wewe.
mshenzi wewe na ndugu yako.
Unakuwa unaficha makucha, unaficha makucha, unaficha makucha.
Wewe ndo mshenzi na ndugu yako. Makucha yapi ndio yaficha mimi?
Mwanamke anayemchukia ndugu wa mwanaume katika familia, huyo sio mwanamke, huyo sio mtu.
Ndio ulivyoambiwa, ndio ulivyodanganywa na ndugu yako.
Wewe ni shetani.
Na wewe pia ni shetani.
Mwasu, mwanamke gani unakuwa na kauli za kuanza kuongea na mwanaume?
Wewe ndugu yako ndo mashetani.
Mwasu, unanijibu vibaya mimi.
Mimi sio shetani, shetani ni wewe.
Unanijibu jeuri mimi. Afu Mwasu, pumbavu, nitakupiga Mwasu, nitakupiga.
Usinipige. Unajua usinipige wewe.
Nitakupiga Mwasu, umesikia? Nitakupiga.
Ndio unipige sasa.
Nitakupiga Mwasu, nitakupiga. Sitaki kuwafadisha majirani, nitakupiga Mwasu. Nitakupiga.
Hivi unajua unasikia wewe?
Fumba mdomo wako. Fumba mdomo wako, usiongee chochote. Nitakupiga Mwasu. Nitakupiga. Fumba mdomo wako. Mimi mwanaume ni kichwa ndani ya nyumba.
Umeshamaliza?
Pumbavu, mshenzi mkubwa wewe.
Umeshamaliza? Umemaliza?
Nitakupiga Mwasu. Kitu gani kinachokufanya uwe jeuri? Kitu gani kinakufanya kupa ujasiri? Ndugu yangu kwa sababu wewe Mwasu, Mwasu, nitakupiga mwanamke, nitakupiga mwanamke.
Jipige kwanza wewe, nipige mimi.
Nasema nitakupiga.
Jipige kwanza wewe, nipige mimi.
Fumba mdomo.
Sifumbi.
Hey, mwanamke unaongea sana wewe. Mwanamke unaongea sana wewe. Utaniua, utaniua bure mwanamke, utaniua bure. Nasema utaniua bure. Toka hapa. Mshenzi mkubwa wewe.
Toka wewe.
Mwanamke mnaongea, mwanamke hivyo.
Mshenzi ni wewe na ndugu yako.
Bora tukae wanaume miaka 100 tusioe. Kwa sababu nyinyi wanawake ni washenzi wa tabia. Hampendi ndugu za wanaume waje nyumbani. Hupendi ndugu zangu waje nyumbani kwangu. Hupendi ndugu zangu waje nyumbani kwangu. Bila ndugu zangu wewe usingenijua.
Nisikia wewe.
Haya. Lala hapo. Nyinyi wanawake ni kuku. Wanawake ni kuku kabisa nyinyi.
Wanaume nyie majogoo.
Kuku.
Wewe majogoo na ndugu yako, nyie majogoo nakwambia.
Mwanaume unamchukia shemeji yako. Unamchukia shemeji yako.
Nakwambia hivi, wewe ni jogoo, ndugu yako ni jogoo.
Wewe ni kuku. Wewe ni kuku.
Mimi si kuku.
Mwanamke unaonekana una sura nzuri lakini roho yako kipumbavu ya kishenzi ya kinyama.
Nenda zako basi kalale huko bwana, usinipigie kelele mimi.
Ya kinyama sura yako.
Ya kinyama unajua ya kinyama wewe. Mnyama ni wewe na ndugu yako. Mnaodanganyana mwataka mtoto, mwataka mtoto. Si mzaliane sasa.
Yaani ni bora tuwe tunakaa wanaume tusioe.
Zaeni wewe na ndugu yako mkutane mje mlale hapa mzee mtoto na sio mimi.
Ni bora wanaume tukae tusioe.
Ah.
Wanawake washenzi wakubwa ni toka hapa.
Nizingue mimi. Kila siku mtoto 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 mtoto, kamzalisha ndugu yako. Hata mama yako pia ukijisikia kamzalisha.
Hayo mazungumzo nimeelewa, lakini inakuwaje ikiwa mke wako hataki kusikiliza?
Mimi kiukweli mke wangu simuelewi. Kwa sababu nikifikiria maneno aliyoongea ndugu yangu kiukweli ni yana ukweli ndani yake, lakini sasa sikuona sababu ya mke wangu kunichukia mimi. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa mimi na mke wangu tunalala mzungu wa nne. Huwezi amini.
Na hatari.
Hii ni hatari kwa sababu ana hasira, hawezi kunisikiliza wala hataki kunisikiliza kabisa.
Sasa lakini bado mimi nitasitaki pale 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 pamoja. Ushauri nitakaokupa mimi mzuri, wahusishe wazazi, kwa sababu wazazi ndio watakaomleta karibu ili nyinyi muelewane.
Ni kweli nilijaribu kuongea na mama yake, akaniambia kama ni masuala ambayo yanahusu familia, wewe na mke wako, Mngejaribu kukaa mzungumze mmalize wenyewe.
Naam.
Lakini sasa nikaona wakati mwingine ni kama anamtetea mtoto wake. Ndio maana nikaona bora nije kuja kwako rafiki yangu uweze kunishauri.
Sawa, lakini unajua nyewe watu wawili ndio mnakaa nyumba moja. Sawa, mimi ni rafiki, yule ni ndugu. Anapoona matatizo katika familia yako lazima yatamgusa, naweza kukwambia, lakini bado jaribu ashuke mke wako, ukae naye chini vizuri, muongee hili swala. Na kweli muda umekuwa mrefu, lazima ahusike na kusema kuwa kwa nini mpaka sasa hivi hamjapata mtoto. Tizama kama familia yangu ilivyokuwa sasa hivi. Sasa wewe muda wote huu hamjapata mtoto, huoni kama ni tatizo? Ni tatizo kubwa sana.
Lakini wakati mwingine pia hata wanawake wana hasira sana.
Hasira kwa wanawake ndugu yangu ni kawaida. Sasa wewe ukifanya na hasira naye inakuwaje?
Wanawake ni mama zetu, lakini da wanatuzaa ila wana hasira sana.
Yaani chukulia kwa mfano kama vile sasa wewe unamfukuza mwandazimu kavua nguo na wewe unavua na unamfukuza, inakuwaje? Si nyote mtaonekana mna wazimu? Inabidi wewe uje chini kwa ajili ya mke wako naye aelewe. Mtakuwa sawa, lakini nyote mkiwa juu.
Mama, baba yupo?
Yupo nimeshamwita aje.
Okay.
Baba, vipi? Huyu vipi?
Ndio hivyo ametuita hapa tumsikilize.
Ehe, ana shida gani?
Ndio hivyo ametuita tumsikilize, sijui ana nini. Ehe baba.
Una shida gani wewe bwana?
Wazee wangu, mimi nilikuwa nina shida moja. Mimi na mke wangu hatuna mawasiliano mazuri. Cha kwanza, mimi na mke wangu tunalala vibaya.
Anasemaje huyu?
Nalala vibaya maana yake nini?
Namaanisha kwamba mimi na mke wangu,
We unataka kuleta matusi hapa nyumbani kwangu, mnalala vibaya na binti yetu.
hapana, namaanisha kwamba tunalala mzungu wa nne. Alafu pia mke wangu amekuwa ni mkali sana safari hii, hata simuelewi. Pia nikitaka kuongea naye hataki kabisa kuzungumza na mimi. Na nikimuuliza kuna tatizo gani wala hanijibu chochote. Hata nikiwa nipo kazini nikimpigia simu yangu waga hapokei.
Pale pale nyumbani unaishi na nani mtu mwingine zaidi?
Nyumbani kwangu pale mimi naishi mimi na mke wangu pamoja na kakangu ambaye amekuja juzi juzi.
Unaona kakako anatafuta nini pale? Kwa nini uishi na mtu mwingine? Huoni kwamba matatizo mengine yanaweza kana yanatokana na kukaa na watu? Unafiki mama watoto kwamba huyu aishi na ndugu zake pale.
Lakini yule ndugu yangu amekuja kunitembelea mzee.
Hata kama wanakutembelea lakini hawatakiwi walete hii maneno.
Uchakubimbi. Ukitaka kufahamiana vizuri na kuelewana na mkeo, mnakaa wenyewe. Ndugu ndugu wa nini, shangazi, sijui binamu, mnakaa wenyewe.
Lakini wazee, mimi sihisi kama kuna tatizo ndugu zangu wakija kunitembelea nyumbani kwangu. Hakuna tatizo, ni kama nyinyi ndugu zenu wakija nyumbani kwangu kunitembelea.
Huyu ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi naye sana tangu mwanzo alivyotaka kujiunganisha kuunganisha udugu hapa. Mimi kama niliona matatizo yatakayotokea mbele.
Lakini wazee, mimi mnapaswa kunishauri na kunisaidia. Mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuja kuomba ushauri kwenu. Hakuna tatizo lolote wazee.
Sasa mimi siwezi kukaa kumsikiliza. Nasema siwezi kukaa kukusikiliza kwa sababu haya ni mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi kabisa haya. Mara tunalala vibaya, mara hivi. Yaani kama wewe umekuja kutudhalilisha hapo unatutukana sisi, mke wangu.
Lakini wazee, nimekuja kutaka ushauri. Mzee, haipaswi kuwa mkali mzee.
Sasa mimi nasema hivi, msikilize wewe. Mimi sina uwezo wa kumvumilia huyu.
Mimi kwanza nataka nikuulize. Ile zawadi ya watoto inaletwa na nani?
Analeta Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa nini namsimanga mtoto wetu kwamba haleti watoto? Umeshaweka mimba ya kwanza imetoka. Ya pili hatukuona mjukuu. Wa tatu tunangoja mjukuu hatuoni. Utasema vipi kwamba yeye hazai?
Hivi sisi tunaweza kuchukia wajukuu hapa nyumbani unapotuona wewe hapa? Tunachukia wajukuu sisi? Tunapenda wajukuu.
Lakini mama, mimi simsimangi mke wangu. Hii ni kutaka tu ushauri wa nyinyi wazee wangu ili ndoa yangu iwe na amani wazee. Si kwamba na
Sawa. Kama ni hivyo basi dawa mimi ninayo.
Huyu ongea naye mwenyewe, mimi siwezi kumvumilia kumsikiliza.
Eti
Hapana mzee.
Ana mambo mengi anayoyajua yeye mwenyewe.
Hapana mzee. Mzee hapana. Nataka ushauri kutoka kwenu mzee.
No, siwezi mimi kusikiliza.
nakwambiaje? Mimi dawa nitakupa.
Huyu siwezi kusikiliza mimi wewe.
Mzee, mimi na tatizo gani wazee?
Ndio hivyo, tatizo lipo mwenyewe hulioni. Dawa nayokupa nenda kamfukuze kakaako.
Mama, nimfukuze kaka yangu?
Aondoke.
Shamule, shamule. Shamule.
Shamule! Shamule! Leo tuna kikao, na kikao hiki wengi wetu tulikitarajia sana. Hivyo basi siku ni hii ambayo tumepata fursa ya kuwa hapa, na uwajibikaji ni mzuri kwa upande wa wote wanachama. Lakini basi nilipenda kuweza kuambia kwamba Mwasu binti yetu ameweza kujitolea sadaka ya mimba zake tatu, mimba zake tatu. Lakini basi kwa sababu wazee ni watu wanaobadilika badilika, wamesema wataki sadaka za damu damu, yani mimba hawahitaji tena. Kwa hiyo inatakiwa sadaka iliyonona, sadaka nono kabisa ya mtu aliyekamilika. Hivyo basi tuko hapa ni kwa ajili ya kuweza kuagiza, kuamuru wanachama muweze kutoa sadaka. Mwasu, sadaka ulizozitoa zimependeza sana, zimependeza sana. Mimba tatu ulizotoa zimekuwa ni furaha kubwa kwa wazee. Kwa hivyo basi, kukutana kwetu leo ni lazima tuweze kuchagua watu watatu ambao watatoa sadaka. Wewe unatakiwa kumtoa mama yako mzazi. Mama yako mzazi utamleta kuwa sadaka. Wewe unapaswa kumtoa dada yako. Dada yako lazima atolewe. Na pale mwanzo utamtoa mume wako. Mume wako lazima atolewe.
Niambie my dear. Naona siku hizi unajidhibiti. Naona mambo yanazidi kuwa magumu. Uelewe hivyo vipi? Wakati mtu unakaa naye ndani, mwali uko naye ndani unashindwa mwenyewe kumtoa. Pagumu hivyo vipi?
Nashindwa ndugu yangu. Yaani nashindwa nifanyeje, nashindwa nianze wapi.
Unachoshinda kitu gani?
Kichwa kinaniuma.
Mwenzangu, yani hapa ndio kuna nimekuja ili tujue tunafanya nini. Umeona mzigo wa juzi tuloingia nao, eh? Na bado hivi tu
Nimeona watu wangapi?
hapa ninachokiona usiku wa leo tumalize show. Haraka hivyo vipi sasa? Si sababu sio licha kuolewa hiyo
Huwezi kushindana na sisi.
Unatuingilia kazi yetu eh? Unaleta kidomodomo kwenye familia isiyokuhusu eh? Sisi ni wafuasi wa shetani. Hatuachi kunywa damu. Unatuingilia kazi yetu eh?
Kaka. Gondo. Gondo. Gaza. Gaza. Kaka. Kaka. Gondo. Gondo. Kaka. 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 Gondo.
Pole sana kwa yote iliyofika. Ingawa mimi pia nimehusika kwa sababu ni ndugu wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Ni kweli Mr. Ablo. Japo anasema kifo upangwa na Mwenyezi Mungu. Unajua kifo alichokufa ndugu yangu nahisi ni cha utata fulani hivi. Kwa sababu ndugu yangu nilipokuwa nimeenda pale chumbani kwake nilimkuta ni mtu mwenye kutapatapa, mwenye kuhangaika. Alafu nahisi kama ni mtu alikuwa anakabwa, alafu alikuwa anaonyesha mkono ukutani hivi. Sasa sikujua kwamba kuna kitu gani pale. Naona kama kuna kitu fulani kinaendelea, waga mimi sikielewi.
Kwa kweli hapo kuna utata na kuna mashaka fulani, lakini itakuwa nguvu za kiza.
Nguvu za kiza?
Ndio. Hizo ni nguvu za kiza. Ina maana wewe uamini nguvu za kiza?
Siamini nguvu za kiza.
Hey. Nitarudia kukuuliza tena. Uamini kama kuna nguvu za kiza? Unaona? Unakosa jibu. Ni kwa sababu unaamini kweli zipo. Sasa nitakachokwambia mimi, haya mambo tuyafuatilie kwa wataalamu wa kienyeji.
Wataalamu?
Ndio wataalamu.
Hapana, hapana, hapana. Kuhusu swala la wataalamu hao waganga sijui wa Kalumanzila hawa sijui mawichi doctor, mimi haya maswala usinihusishe mzee. Mr. Ablo, mimi maswala ya waganga mimi na mimi tofauti.
Sasa nisikilize Allen, wewe kama hutaki kufuatilia haya mambo, mimi sitokuwa karibu na wewe kwa sababu ameanza ndugu yako.
Sihusiki.
Naona anaifuatia mwisho utakuwa wewe.
Eh?
Ndio. Sasa hapa bora tu twende kwenye njia. Sasa mimi msaada wangu sasa hivi nitakakupa mkubwa, bora twende kwa mtaalamu wa kienyeji ambao mimi kuna mama tayari namfahamu. Mbali na hilo mimi siko pamoja na wewe na wala siko tayari kukusaidia kwa lingine. Chonde chonde nakwambia.
Okay, sasa Ablo.
Ndio.
Ni sawa, lakini unahisi kama haya mambo yanaweza kuwezekana kwako kwa huyu mtaalamu? Tutapata jibu gani?
Yaani wewe niachie mimi, huyo mama nitaongea naye mimi nimlekeze kila kitu kwa sababu ni mtaalamu mmoja mzuri sana.
Je, sasa huyu mama anapatikana wapi, mkoani ama anapatikana hapa Dar es Salaam?
Sasa wewe wasiwasi wako ulikuwa kwenda mikoani ama nini? Huyu mtu yuko hapa hapa mjini.
Lazima nijue.
Tunaweza kwenda ni mahali hapa hapa mjini tu.
Lakini Mr.
Tunakwenda.
Ablo, haya mambo yasije yakatugeukia haya.
Hakuna kugeuka. Yatatugeukia vipi? Sisi tunajitetea ndugu yangu.
Tawaka moto.
Oho, haya.
Ah, sawa. Lakini
Yaani anaona.
hawa waganga wapa mjini hawa siwezi kuwaamini kwa sababu wanabandika bandika vibao huko mtaani. Hawa waganga wote ni wauni, matapeli tu hawa.
Huyu abandiki kibao, alafu isitoshe jambo kama halijui anakwambia halijui, kama haliwezi anakwambia haliwezi. Sawa?
Je, wewe ushawahi kufanya naye kazi?
He? Mimi nimekuwa na shida. Unaona maguu yangu haya. Ningekuwa leo mimi kiwete. Lakini naangalia nashukuru nimetolewa vitu msijaamini. Sijui matembe ya parachichi humu ndani ya miguu. Kwa hiyo wewe tu twende tukaangalie. Na nafikiri tusipoteze muda. Twende kwa haraka sana.
Okay.
Mama, kama nilivyotangulia kukuelezea rafiki yangu matatizo yake, lakini kwa mimi kwa ufupi atakuelezea zaidi. Ali, na nafikiri muelezee mama.
Mama, nilikuwa nimekuja hapa kuna matatizo fulani ambayo yapo. Mimi nyumbani kwangu nahisi Kuna vitu ambavyo sivielewi vinaendelea pale nyumbani kwangu, japo sijaviona, ila kabla ya hapo mwanzo nilikuwa naishi vizuri tu, lakini sasa kuna vitu ambavyo sivielewielewi ambavyo pia nahitaji uniangalizie, kwa sababu toka mara ya kwanza mimi naishi pale nyumbani kwangu ilikuwa hakuna hivyo vitu. Yeah.
Sawa. Hebu naomba mkono wako. Kweli nyumbani kwako kuna matatizo sana, na nyumbani kwako familia yako hamna mtoto nyinyi.
Ni kweli.
Yeah, ndio.
Nyumbani kwako kuna matatizo makubwa tu hata mwenyewe, lakini hata wewe mwenyewe vile vile umeshaanza kuwa wanakufurahia. Lakini kwa kazini kwako hakuna tatizo. Kazini kwako ni safi na kila mtu anakupenda. Nyota kazini kwako inawaka. Hapa nina dawa, nitakupa dawa za kwenda kuanzia, kwa sababu kila nikiangalia nyumbani kwako pazito kweli kweli. Nitakupa dawa za kwenda kuanzia, ya kuoga siku 7, asubuhi na jioni, ya kupaka utatia kwenye maji. Ukishatoka kuoga, hakikisha unaoga kwanza na sabuni, alafu utakapojisuuza ndio utaoga hii kama kopo la mwisho kujimwagia. Hii hapa utatia katika maji, ukishamaliza kuoga, kabla hujapaka mafuta unapaka hii siku 7 na yenyewe. Hii hapa utachoma kila itakapofika magharibi, jioni, yani baada ya azana utakuwa unaichoma siku 7 jioni tu. Unachukua kidogo unachoma tena
Yaani ile saa 12. Sio fair.
baada ya kuoga hizo jioni, baada ya kuoga na kupaka unachoma ile.
So.
Haya, tumemaliza. Kaanze kwanza na hizo, alafu nitakuwa na mimi naangalia, tutawasiliana.
Sawa, tunashukuru sana mama. Sasa nafikiri sisi tutakuacha.
Hey, wewe
Basi mbona kana nifuluga fulugwa.
niache kwanza.
Man huko. Kila nikifikiria naona mambo tena nazidi kuwa magumu huku ndani. Basi tu pilika pilika sapa na pale. Usafi umezidi, najionekana niko peke yangu. Boss.
Wewe ugenyanziane bwana.
Gari chafu mimi nitaliosa tu bosi wangu. Wala tu usijali ukahangaika yefu, tafuta kila kitu mndani.
Ah, Allen, vipi Allen?
Yes, Mr. Abdul.
Umefika nyumbani?
Yeah, nimeshafika bwana. Bani sasa ndugu yangu, nashangaa kuona hii dawa naona imepotea, sijui ni hata nimeweka wapi.
Ah, hapana, hebu jaribu kuangalia hapo kwenye dashboard hapo kwa tumeweka. Angalia vizuri hapo.
Kwenye dashboard pia nimeangalia hapo. Ndio. Sasa mimi sijui nilikuwa nimeweka katika dashboard hapa. Naona dawa yenyewe sioni. Hata katika mifuko yangu pia sioni.
Unasemaje? Sasa huo utakuwa mtihani. Hebu jaribu kutafuta vizuri kwa sababu kupotea kitu ama kama hiyo alafu kwa hali kama hiyo.
Sasa tutafanyaje? Sasa ndugu yangu, hii issue sitakuwa ngumu sana.
Wewe jaribu kuangalia kama tutakuwa umeikosa basi tutarudi tena kwa yule mama, lakini sasa mtihani.
Okay, turudi kwa mama eh? Sije kanigeukia mimi issue. Okay, anyway, acha niingie ndani boss. Kama mbele na yes, sawa. Wewe usiingie kwenye gari wala usioshe. Yes hivi.
Ah, sasa mbona gari chafu namna hii?
Usioshe gari nitakwambia.
Ah.
Uongwa.
Eh.
Ugei hiyo gari ili. Nilishie kama nilivyo. Sawa?
Ah.
Usioshe gari, ache hivyo.
Ah. Sasa bosi, mbona leo naonekana kafurugu furugu? Bosi wangu mimi agiza kuwa tu na hasira zake. Huko ninakotoka sira zote nitakuja kunimalizia mimi. Na mimi siku tu. Na mimi siku nitakuja kumfungia kazi yule. Nitakuja kumuonesha kama na mimi vile vile naweza kutoka hapa na kwenda kupata ajira sehemu nyingine.
Naona mambo yatakuwa mazito. Maana dawa zilikuwa zikapotea.
Nilijua, yote niliyajua. Kuna kazi nzito sana nyumbani kwako. Kuna kazi nzito sana. Tena sana.
Sasa nitawezaje kuona haya mambo mazito?
Wewe huwezi kuona. Mimi ndio naona kila kitu. Kwa sababu nitakapoongea nitakuwa kama vile nagombanisha sasa, nafitinisha. Mara nyingi wewe hupaswi kujua kinachotakiwa tutoe dawa.
Sasa nitaonaje ili nijue kwamba ni kweli vibaya?
Si ndio kama hivi. Uliosema unaona ovyo na mimi nikakukishia ni kweli, nikakuuliza ukasema ni kweli. Anakuambia nyumbani kwako uzito sana. Lakini tutashinda nao. Nikupe dawa nyingine. Hii ni ya kuoga. Utaoga siku 3 asubuhi na jioni.
Sasa ataogea wapi dawa? Kwa kwake ndo kama.
Nyumbani kwako au
Kwangu. Kwangu hakuna matatizo. Mke wangu ana shida. Tutaogea kwangu tu, hakuna shida. Sawa.
haya. Na hii ni ya kuchoma siku 3 vile. Utachoma asubuhi na jioni.
Kwangu kuna shida.
Tutapambana, tutashinda.
Sawa mama, mimi naamini tutafanikiwa.
Tutapambana.
Nashukuru sana.
Tutawasiliana.
Sawa.
Haya, tutawasiliana.
Shamula! Shamula! Shamula!
Mimi nilikuwa naomba kama kweli yule mtu ni mtaalamu mzuri na kikubwa tuone matokeo yake tu yanakwendaje.
Matokeo wazungu wanaita perfect. Yaani bila shida matokeo utaona. Wewe mwenyewe umeona juzi dawa imefanya potea. Leo alafu isitoshe kaona yeye vizuri kabisa, akasema tusifanye kwako, tufanyie kwangu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi lazima niwe naogea kwako kwa sababu nyumbani kwangu mimi sijua.
Yule mama ashaona matatizo. Wewe usijali wewe.
Sawa.
Eh? Hapa kwako kwa.
Sawa.
Sawa. Sio yani feeling kabisa wasiwasi. Kwa hiyo fanya tu.
So, the fellow friends, as we know that there are many, many workers of this kingdom. Some of them call it the power of darkness kingdom. But to us, whom we have already written by the king, Lucifer, Satan, the old serpent.
Nishakukataza tabia ya utani. Sipendi utani unajua eh? Sipendi masala. Hebu amka. Mwasu. Mwasu amka. Mwasu. Amka basi. Mwasu. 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 Mwasu amka basi, amka nikwambie kitu, amka, amka. Mwasu. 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 Mwasu amka basi Mwasu. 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 Mwasu.
Oh, Shamurai! Oh, Shamurai! Oh, Shamurai! Shamurai!
Ablo. Ah, Mwasu. Mwasu. Mwasu, ina maana huo ni usingizi gani unalala? Hapana mke wangu, nimekuamsha muda mwingi nimekuta uongei chochote. Unataka kuniambia huo ni usingizi gani umelala? Mwasu. Unataka kuniambia huo ni usingizi wa kupitiliza? Huo usingizi gani unalala mke wangu? Sasa kwa nini siongee? Ina maana mimi kupiga simu ili niombe msaada wewe sikui.
Kwako inakuwa kero, si ndio? Kwa nini nilale sasa? Mke wangu, huo usingizi umetoka wapi leo? Nasema huo usingizi umetoka wapi leo? Ha? Huo usingizi umetoka wapi? Ah, kwa unaona tabu mimi kujali afya yako, si ndio? Kujali wewe mimi ni tabu eh? Kwa sasa hata mimi nikuache wewe umelala kupitiliza nikuache, si ndio? Sawa basi hata kama nikiongea kidogo, basi wewe nisikilize. Sasa huo usingizi gani unalala? Mimi sikuelewi mke wangu. Sasa huo ni usingizi wa namna gani? Unabeba magogo wewe? Unabeba magogo? Hauna usingizi wa kulala kama pono. Unalala kama pono wewe? Sasa mimi nilikuwa napiga simu kwa sababu nimeona wewe umelala moja kwa moja, yaani umepitiliza. Kwa lazima nilikuwa napiga simu ya msaada. Unajua unaumwa. Sasa usingizi gani unalala? Utafikiri pono? Kwani unakesha mke wangu? Ukeshe wewe mke wangu, lakini sasa usingizi mimi siuelewi. Ah, usingizi sio kawaida huo. Si unalala sana? Hii issue mimi inanipa mashaka. Wazazi wa mke wangu wamekuwa ni wakali sana. Alafu kitu ambacho kinanipa mashaka mimi nilikuwa nimekwenda pale kwa nia ya kuomba ushauri tu kutokana na mtoto wao jinsi vitendo wanavyonifanyia. Lakini mwisho wa siku wazazi wa mke wangu walikuwa ni wakali sana, hawakutaka kunisikiliza juu ya kile kitu ambacho nataka kuongea kwao. Wakawa ni wakali sana. Lakini kitu kingine ambacho kinanipa mashaka ni kwamba wale wazazi wa mke wangu walikuwa ni wakali sana, hawataki ndugu zangu mimi waje nyumbani kwangu. Ni kitu ambacho kinanitatiza sana. Nikasema sasa kwa nini hawataki wa ndugu zangu mimi waje nyumbani kwangu? Wanadai kwamba eti ndugu zangu wanaongea sana, ndugu zangu ndio wamekuwa kikwazo juu ya mke wangu, juu ya ugomvi wa mimi na mke wangu. Ni kitu ambacho hakiniingia akilini. Nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Sasa nimekuja hapa ndugu yangu ili uweze kunishauri.
Yaani mimi hapa Allen, kwanza napata utata wa kwa nini wakwe zako wanakufukuza ndani ya nyumba yao. Pili, hii hali ya kuwa wanataka wakupangie wewe maisha yako jinsi gani utaishi wewe na mke wako na kaka yako au na wageni wako pamoja na ndugu zako.
Ni kweli. Alafu pia ni mzazi yupi anaweza kumkataza mkwewe kwamba asitembelewe na ndugu zake? Maisha sasa na hii Tanzania tulipo hapa, ni mzazi yupi anaweza kasema kwamba wako zako au ndugu zako wasije nyumbani kwangu? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitaishi vipi? Kwa nini ndugu zangu wasije nyumbani kwangu? Familia yangu itanitenga? Familia yangu itanitenga. Je, ni kwamba ndugu wa mke wangu kama wakiamua kuja nyumbani kwangu, je, na mimi nina haki ya kusema kwamba wanaleta kelele?
Ndio pale ninapokuwa nakwambia kila siku, ila wewe uko unapinga pinga, lakini naona sasa picha unaipata. Inawezekana na nina imani kuwa ndio hivyo. Hawa wazazi wake huyu Mwasu wanaelewa mambo yote yanayoendelea katika nyumba yao, yale ya nguvu za kiume. Sasa hapa la msingi na cha kufanya ni tutafute mtaalamu mwingine tu, hakuna jambo jingine.
Mtaalamu mwingine,
Ndiyo mtaalamu mwingine.
unahisi kama mtaalamu mwingine tukimtafuta anaweza akamaliza haya matatizo?
Hayo. Yaani bila shaka, kwa sababu kiza kinakwenda na kiza, moto kwa moto. Wazungu wanasema an eye for an eye, a tooth for a tooth. Yaani jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hivi vitu ndo vinaweza kung'ang'ana pamoja vikapigana vita, lakini ukileta kitu cha laini tu hapa chepesi, Allen, mimi nadhani hazitofaulu.
Unajua ndugu yangu, hiki kitu ndio kinanipa mashaka. Kwa nini wazazi wa mke wangu wakatae ndugu zangu?
Allen, kwa ulimwengu wa sasa, yaani anayekupiga jiwe mpige jiwe. Usitarajie mtu unampiga jiwe unampiga kitambaa, haiwezekani.
Sawa. Basi naomba tujaribu kulifuatilia hilo swala. Afu then tujue mwisho wake ni nini.
Sawa, usiwe na shaka.
Kiukweli inaniuma sana.
Usiwe na shaka.
Ah, tunaweza kuondoka.
Mbwembwe. Mbwembwe. Mbwembwe.
Ba.
Hebu njoo. Aha.
Safi tu. Safi.
Aha. Mbona ueleweki wewe?
Ba.
Bani.
Nikusangaa wewe nefuna mimi sieleweki.
Sasa vipi, hebu nani fundi alikuja?
Ba. Fundi sijui likuja. Ipi likuja?
Sasa unaniuliza mimi ndio kazi yangu kulinda hapa ama kazi yako?
Ba. Ngoja nijiulize mwenyewe. Ipi fundi likuja? Ba.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe kazi yako kulinda. Unasema masuala ya fundi unajiuliza mwenyewe tu. Ina maana unawashega wewe wanaingia hapa ndani, si ndio?
Ma, huyo mwise ingia huku ndani nijipenda jipenda.
Sasa mbona unajiuliza mwenyewe sasa?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Basi nafikiri ngoja nijiulize kwanza. Ipi wewe fundi likuja? Hapana.
Wewe mbwembwe, mbwembwe, sipendi hizo mbwembwe zisizidi kwangu, sawa? Mimi naongea kama bosi wako. Kazi yako wewe kufanya nini?
Kulinda geti.
Ulinde geti. Sasa sikiliza.
Na.
Wewe mbwembwe, nilishakukataza tabia ya kukaa na mke wangu kule jikoni. Uongo?
Ba, mimi huyu.
Sio baa, wewe ndio.
Ipi nilikwambia ukweli huu nani?
Mimi ndo napaswa kumlinda mke wangu. Sitaki biashara kukaa na mke wangu. Oh, bosi kimekwenda kimerudi mwasu, si hivi na a. Sitaki kukaa na mke wangu. Wewe chezea kila kitu, usimchezee mke wangu.
Tatizo mimi nilikuwa nandokesa tu.
Unamdokeza nini?
Kanini nimwambia ukweli?
Unamdokeza nini? Wewe ndio mwenye mke au nani?
Ndo nashangaa.
Ianjelesha. Kama hutaki kazi na kupeleka Mtwara.
Ba? Kuti bosi mbone kufika huko.
Kama huwezi kulishi Mtwara, maana unasahau kitu.
Sasa Mtwara nirudi fanya nini tena huko Mtwara?
Ukalime huko, ukalime.
Ba, mimi sizoea kukaa hapa kiti.
Hakuna chabaa hapa bana. Wewe ndo kalime huko.
Bosi wala sifika huko, huko Mtwara huko njaa tupu tu. Hapa hapa tu banane banane hivi hivi.
Nakupeleka ukalime huko.
Ba.
Eshi uvumbi hivi eshi.
Ai.
Si Yanga mara ya pili yani. Yanjile eshi.
Ai.
Ugombagi mbombo.
Ah. Ah, sawa mimi. Tisi ndio bosi. Ikitoka huku na kufuruga furuga mambo yake. Kuja huku kunisumbua sumbua mimi kunumisa kichwa. Kuja ni kazi kule kumwagilia mwagilia bustani. Lakini nashangaa kule. Natoka huko tena ananiita tena huku. Ba. Hivi mimi nilichukula kama mimi. Haipejui kama mimi si nyumba nyumbani tunafugia mbuzi. Siku naona mimi kuti nakaa hapa kung'ang'ania geti hili. Sema tu kwa sababu ya huo msosi ndio. Na huo sawa basi. Lakini siku nyingine kuchukuludia tena hapa. Beo, sijafanya hii. Beo, nakumbi pata chibi.
Inayopambana na sisi, lakini Shamurai ametupika tukapikika tukaiva. Hiyo nguvu ni lazima tutashindana nayo mpaka tuweze kuitokomeza. Wewe una nguvu, wewe unazo nguvu, kila mmoja wetu hapa anaweza. Tutapambana na nguvu hizo mpaka zimepasuka na kuungua kabisa. Oh, Shamurai, Shamurai. Oh, Shamurai. Oh, Shamurai. Shamurai! Shamurai! Oh! Uwezo wetu, nguvu, tusaidie! Tunashambuliwa! Eh? Shamurai! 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 Shamo, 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 Shamo! Hey!
Na nguvu za Freemason, na pepo za kichawi, na nguvu za kuzimu. Fire! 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 Moto Yesu! Fire! Fire! Yes, Baba, Baba, Jesus, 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 Yesu. Funga mikono, funga mikono. Haya, funga mikono, haya, funga mikono. Funga kwa neno maarifa. Mikono yote. Kaza katika jina la Yesu. Wote sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Binti huyu tunamfungua na kazi za kipepo na roho za mizimu na uchawi wa Freemason. Kwa jina la Yesu tunarudisha ufahamu wake kuanzia sasa. Roho zote zilizoteka ufahamu, moto, moto, fire, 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 fire. Shangilia Yesu wa Nazareti. Sema amen. Sema amen. Binti, Yesu amekuweka huru. Tangu sasa kazi za kipepo hazina mamlaka juu yako. Simama. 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 Simama, simama. Simama haraka. Kwanza, binti, unaitwa nani? Unaitwa Masu. Umetokea wapi Masu?
Nimetokea Tabata.
Tabata sehemu gani?
Tabata Bima.
Nini tatizo lako? Nini tatizo lako?
Mchungaji, kwetu sisi tunakula damu za watu, tunakula binadamu sisi.
Oh. Mnakaa sehemu gani?
Nakaa Tabata Bima.
Tabata. Hii kazi ya kula nyama za watu unashirikiana wewe na nani?
Mimi na wazazi wangu na wafanyakazi wa baba yangu.
Hebu mtaje moja moja.
Baba yangu mzazi na mama yangu mzazi na mdogo wangu na wafanyakazi wetu watatu.
Oh, it's very dangerous. Sasa hebu niambie, nani mlishawahi kupoteza maisha ya mtu yoyote?
Wengi tu mchungaji.
Wengi. Wa kwanza?
Nishapoteza mtoto wangu wa kwanza,
Mtoto wako wa kwanza. Wako wewe mwenyewe kumzaa.
mimba yangu ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Na ya pili na ya tatu. Lo.
Mtoto wangu wa kwanza na wa pili. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa umeolewa mwanzo.
Hapana. Walikuwa wanataka wanioe, sema nishawatoa kafara wote wawili.
Wanaume wawili.
Ndio, lakini sasa hivi nimeolewa naishi na mume wangu.
Hebu mshangilieni Yesu wa Nazareth. Mshangilieni Yesu. Mshangilieni Yesu. Mshangilieni Yesu. This is very fantastic testimony. Huu ni ushuhuda wa ajabu. Mnaona faida ya maombi tunayoyafanya hapa? Mshangilieni Yesu. Sasa unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Aha. Kwa hiyo kazi hizi mlikuwa mnafanyia maeneo gani katika hizo kazi za Freemason? Ni maeneo gani hasa?
Huko kwa nyumbani kwetu Tabata.
Nyumbani kwenu.
Ndio.
Zimewapa faida yoyote?
Na vile tukafanya.
Aha. Sasa unaonaje? Ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta umeingia hapa ndani?
Sijui nimekuja kujaje mpaka hapa.
Mnaiona nguvu ya Mungu ilivyo? Shangilieni Yesu. Ndio maana tunasema maombi ni silaha. Sema amen. Sasa Masu, wakati huu uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maana maneno ya Mungu yanasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Uko tayari?
Niko tayari mchungaji.
Shangilieni Yesu. Ni dawa, piga magoti. Piga magoti. Inua mikono yako juu kwa maisha yako. Inua mikono yako. Sema maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Siku ya leo ninayatoa maisha yangu. Kuanzia sasa ninakuomba Yesu, ulifute jina langu Cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Shangilieni Yesu wa Nazareti. Sasa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Simama. Na tangu sasa kwa jina la Yesu utaishi maisha yenye furaha. Lakini sasa haraka kabisa, vua vazi ulilovaa. Ni vazi lenye kazi za kipepo. Vua kwa jina la Yesu. Vua. Vua. Shangilieni Yesu. Shangilieni Yesu. Hii mtashuhudia kuchoma moto. Choma moto kazi za kichawi. That's right. Aha. Karibu. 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 Shangilieni Yesu wa Nazareti. Karibu. Shangilieni Yesu wa Nazareti. Nilikuambia Mwasu, ukimwamini Yesu mambo yote yanawezekana. Mshangilieni Yesu wa Nazareti. Na sasa familia yako inaanza upya. Sema amen. Sema amen. Watumishi, na siku si nyingi tutafika pale nyumbani kwa wazazi wake Mwasu ili kwenda kuharibu kazi za kipepo pale. Nikuulize ndugu, je, umeyasikia haya yote aliyosema mke wako?
Mimi mtumishi, kwa kweli nimeyasikia yote aliyokuwa akizungumza mke wangu. Alafu pia natoa shukrani pia kwa sababu watumishi wa Mungu mmeweza kumwombea mke wangu, na kwa yote aliyoyashuhudia nimeweza kuyasikia kwa macho yangu, japo huu ni mke wangu, lakini hayo mambo aliyokuwa akiyafanya nyumbani kwangu sikuweza kushuhudia hata moja, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuweza kushuhudia ya mambo akiyafanya yeye na familia yake. Alafu pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mmeweza kumpa kipawa cha kuweza kufika hapa na kuweza kutoa ushuhuda wake, kwa sababu ni mtu wa pekee sana ambaye nilikuwa nikimtegemea katika maisha yangu. Ya, lakini nashukuru sana kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi, alafu Mungu pia yupo pamoja na mke wangu, ameweza kumsaidia mpaka akaja kutoa ushuhuda na kuongea mambo yake yote. Ndio.
Sema amen. Mshangilieni Yesu wa Nazareti. Niliwaambia maombi yana nguvu. Sema amen. Na mmeona sasa. Sasa tutakwenda na watumishi nyumbani kwa Mwasu siku si nyingi kwenda kuharibu zile kazi za kipepo pale. Piga makofi kwa Yesu. Je, ndugu, kwa haya yote uliyoyasikia juu ya maisha na matendo ya familia hii ya Mwasu, uko tayari kumsamehe mke wako?
Kiukweli sina budi kumsamehe mke wangu kwa sababu mke wangu nampenda sana, na ni yote Mwenyezi Mungu ndo ameweza kushusha uwezo wake na kuweza mke wangu kuweza kujitetea kwa mambo yote na kuyataja, lakini sina budi kumchukia mke wangu, nampenda sana mke wangu, nitamsamehe kwa moyo wangu wote.
Shangilieni Yesu wa Nazareti. Sema amen. Sasa Mwasu, kwa neema ya Mungu mume wako amekuachilia, amekusamehe na kusahau. Sasa kusanyike pamoja sasa, mpige magoti mbele za Bwana ili niwaombee. Karibu.
Yes, Eliza.
Vipi habari za yule mama uliokuwa umeniambia habari zake?
Ah.
Umefikia wapi? Umefanya mahojiano naye?
Ndugu yangu, katika wamama nilishai kuwahoji au katika habari ambazo tushai kuzitoa. Bwana bwana, yaani katika habari zenye uhakika na za ukweli zilizonyooka, yule mama kiboko. Kwanza mkweli, afu anatiririka na maneno, yani unamuona kabisa hii vitu anavyoongea ni vya kweli. Tofauti na habari nyingine ambazo tunatoa hatuna uhakika ndugu yangu, lakini pale uhakika sana. Japokuwa zinasikitisha, lakini kaongea ukweli, ukweli wake mtupu.
Wewe unataka kuniambia ni habari ambazo zinaweza zikatuweka kwenye ramani fulani eh?
Ah, hatari. Na katika habari ambazo tuna uhakika, unajua habari nyingine tunaandika lakini uhakika hamna ndugu yangu, lakini yule mama uhakika. Na tuna mpango wa kuzirusha kwenye TV na kwenye magazeti.
Sure.
Yeah.
Unajua Eliza, mara nyingi nimekuwa nikikukubali sana kwa kile unachokifanya. Naamini unachokiongea kinaweza kikatusaidia sana. Kwa sababu nilikuwa nategemea wewe ndio ungeweza kunipa taarifa ambazo ni rasmi. Kwa sababu wewe umeongea, mimi nakufahamu vizuri sana Eliza. Zinatuletea faida. Unajua katika faida tunazotegemea ni pamoja na kufahamika zaidi.
Kweli.
Otherwise sessions zetu ziwe zinapendwa na watu. Kwa habari kama hiyo ambayo inaweza ikaleta msisimko kwa jamii, mimi nafikiri itatupatia jina pia. So unachoweza kusema, hemu endelea, usishie hapo tu.
Sawa, hata mimi nilimwambia nani hapa kwamba tufululize wiki nzima tumtoe yule mama habari zake, kwa sababu kwenye TV pia tunarusha na kwenye magazeti yote inabidi tumtoe habari yake.
Aha. Safi sana. Umefikia hatua nzuri.
Yeah, sawa.
Vipi jamani?
Vipi?
Habari ya kazi?
Fresh.
Habari ya saizi mkuu?
Safi, vipi hali?
Safi.
Ah, uko poa?
Niko poa.
Umemaliza kazi ile tu nakwambia fanya?
Ah, ile tayari nishaimaliza ila sasa nakuja kuweka mabegani niende kufanya editing mara moja.
Sawa.
Sasa ngoja niendelee na kazi.
Shoka mna shida.
Safi. Nimempenda sana.
Napiga BMZC.
Kifua chenye cha ndege.
Nani?
Yaani nimependa sana.
Okay. Patron, bu patron, tamam. Office, tamam. Bu kaka, tamam. Ama sen bu bilmiyorum yani. Sen bilmiyorum bu kim? Tamam.
Ha, bilmiyorum.
Evet.
Ha.
Bu otur.
Tamam.
Kaka tuvalet. Tamam.
Tamam.
Sen geliyor. Sen söyle günaydın.
Günaydın.
Mesela günaydın, good morning. Kama söyle.
Yani
Sen söyle Türkçe.
Türkçe.
Sen, ya, evet. Sen söyle Türkçe. Good morning. Tamam. Bu anlamadım. Tamam. Bu komedyen. Bu söyle Swahili. Ne diyorsun? What you say? Nini yani komedyen?
Wewe unacheka.
Sen rahat yani. Ha, ben anladım Swahili.
Ondan sonra değil mi haber ya asubuhi?
Evet, evet. Söyle sonra.
Habari ya asubuhi.
Tamam. Söyle yani.
Natumai utaweza tu. Utaweza. Kiswahili ndio juu. Unaongea lugha gani hicho?
Kiswahili anajua kidogo.
Kidogo kidogo eh.
Sasa hii athari
Şimdi ben tuvalette miyim?
Hao ni wazungu wao.
Patron tuvalet, sen burada.
Sababu hata nusu sasa hivi iko juu nusu kwa
Ama bu go tuvalet, seni gitti şu.
Şimdi patron gelmeden ben buna good morning diyeceğim.
Evet, evet.
Evet.
Umeelewa eh?
Evet.
Jinsi alivyokuwa anaongea. So anaanza huyu Gogo.
Kwa hiyo angalia hapa nataka
Şimdi bu, sonra sen.
Nataka nini? Kwanza msielewane. Haya nakwambia wewe umuelewe.
Ndio nataka kumwambia
Bu sen
O zaman ben şöyle söylüyorum. Turkish, Turkish günaydın diyorum.
Evet, sen günaydın. Bu adam söyle. Swahili söyle. Then sonra sen nasılsın? Yok yok. Nasılsın seni? Okay. Bu söyle. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? İyi misin sen? Okay. Ondan
Mama, leo nimejichanganya.